Basi twende.
Sema nikamgongea mke wangu ndio hivyo sasa kasheni chiti.
Twende.
Yeah.
Unajua mwenyewe.
Sijui kaendaje huyu. Ngoja nimsubiri.
Hapa si ndio sana kwa bashasha. Wow. Kwa mke wangu.
Na ulivyo mchafu hivyo kweli nani wao?
Wangu, yaani maisha ulivyoniacha ni ulivyoniacha tu nikapitia changamoto. Yaani sina hata mtu wa kunifulia nguo. Kazini yenyewe nilipokuwa nategemea. Nimefukuzwa kazi, yani sasa hivi sielewi na tangatanga hata njiani. Da. Tangu yaani hata nilivyokuona nikashukuru Mungu kwamba da hata umekuja hata na chochote kitu yani. Hata ndani yenyewe hata sijapika huko.
Yaani mume wangu umeshindwa maji hapo. Unashindwa kufua hata nguo hata moja.
Hata nilikuwa naenda umeenda kutafuta hela sabuni.
Ah, mume wangu funguo. Vipi, mbona unajisachati? Mimi nahitaji funguo, nimechoka, nataka nikapumzike.
Ah. Mama. Sioni.
Auoni umeweka wapi?
Umeona hii ni bed sofa, na kama hujapendezwa na hii rangi tunakuangalia mteja wetu, je, unataka rangi gani? Rangi ambayo ukiweka ndani kwako kunapendeza, kunang'aa. Hapo panaitwa Home Sweet Furniture. Namba ziko hapo nje, utachukua utaona. Unaona kuna bed sofa nyingine hii hapa, rangi ni tofauti. Ukitaka kurelax umekaa nje kwako, njoo njoo.
Sasa sijui mifuko yenyewe imetoboka hii.
Au siku umepoteza we funguo? Utalala nje hivyo.
Ah, sizioni. Kuja basi nikaziangalia hivi maana si nimeziangusha.
Mume wangu, naleta utani kabisa na huo funguo.
Sio utani.
Tutalala wapi sasa?
Mara moja tunaenda kuziangalia tu barabarani.
Aya, kanitafutie funguo, nimechoka, nataka kupumzika.
Hapo.
Jamani, huyu mwanaume changamoto. Hadi umwacha tu miezi 6. Funguo kapoteza, nyumba yenyewe imekaa vurugu vurugu. Kwa kweli huyu mwanaume nitamchoka siku moja.
Ah, hizi funguo nitazipatia wapi jamani? Ah, nipitia huku au huku.
Bro, ni aje man?
Safi vipi?
Mambo ni mbaya ndugu yangu. Yaani kama unaweza kunisaidia msaada mmoja, yaani huwezi amini, tokea asubuhi sielewi naenda kuishi vipi. Sijala wala nini.
Msaada wa nini mwanangu? Msaada wa nini? Msaada wa nini?
Sija hata buku tu nikaishi mjomba.
Eh?
Hata buku tu nikaishi, sielewi.
Ah, mwanangu sina hela, sina hela kabisa leo sijauza leo mwanangu. Kwangu unazingua. Bado umeshindwa kufanya hata kazi mwanangu upate hela.
So shida kazi, watu tulikuwa tumefanya kazi, tumeunda tumeuza makopo, dakika mwisho mwizi katuibia, tuelewe hapa tunafanyaje ndugu yangu.
Ah, hebu toka hapa bwana. Mimi sina hela bwana, wewe toka hapa.
Njoo chukue hii hapa.
Brother.
Umerusha lini mwanangu?
Shukrani sana brother wangu. Mungu akubariki. Haina shida, usiwaze.
Eh? Oya. Oya. Vipi mbona unalala kwenye vibaraza vya watu?
Mwanangu ni maisha tu amenisababisha mpaka nimekuja kutokea maeneo kama haya.
Ah, sasa nguo gani unavaa hizi mchafu mchafu? Vipi blaza?
Kusema ukweli mwanangu, da, story ndefu.
Eh.
Ni story ndefu mpaka nikisema nikusimulie, naona hata madaftari na vitabu vyote vitajaa.
Kwanza yenyewe usiku hebu amka twende zetu hivi bana. Twende hivi.
So unaniambiaje twende hivi babu, sikuelewi sikujui babu, wewe vipi babu?
Twende hivi. Sikiliza nikwambie.
Unaniambia twende hivi kivipi?
Twende hata twende ukapate sehemu ya kulala.
Jitambulishe nikujue na mimi nikutambulishe. Sasa mimi sikujui, sasa unaniambiaje kana?
Twende ukapate sehemu ya kulala. Wewe kulala.
Sasa sikujui, sasa ninakuja kulalaje kwako hapo mimi sikujui babu.
Nikuache ulale hapa kibarazani.
Jitambulishe sasa, wewe unaitwa nani babu? Sio nenda kwako vipi babu? Hata ujitambulishe bwana, mimi mtu fulani na vipi na hivi.
Mimi naitwa Kelvin.
Ehe, jitambulishe sasa.
Naitwa Kelvin.
Ehe, Galvin nani?
Mimi ni Ali.
Utoka sawa.
Amka sasa.
Haina noma. Sema mwangu siku nyingine mwangu utaka kumsaidia mtu mwangu sasa jitambulishe. Unajua kusema vi wenzetu hivi kumbe watu wengine wanajua sisi watu.
Hapana, wewe twende hivi.
Oho.
Kuliko lale hapa kibarazani ndugu yangu.
Hapo basi sishike hata mkono. Sasa tena.
Kazi.
Bwana kama kaa. Kwa majina kiujumla sisi ni wachawi, lakini wachawi wa mchongo kwanza. Sio wachawi kweli, msije mkatuogopa kwa mtandaoni. Tunaitwa Moshi Comedy, sema Moshi Comedy ni akaunti kubwa sana ipo hapo YouTube, kikweli inasumbua kwa namna yake, inaendelea kupambana sana kama mnavyotuona, tunapambana, tuna hustle tuweze kupata chochote kitu. Kikweli tunahitaji sana support yenu mashabiki zetu, tunahitaji sana. Ingieni kwenye YouTube, andika Moshi Comedy, Subscribe, tunakuomba subscribe, share pale, angalia movie zetu. Ukipendezwa unaweza ukashare, ukacomment, ukalike. Kiukweli tunapambana sana, tumeona vijana tusikae bure kama hivi mnavyotuona. Sisi ni Moshi Comedy. Sema Moshi Comedy.
Moshi Comedy.
Moshi Comedy.
Moshi Comedy.
Moshi
Moshi Comedy.
Moshi Comedy.
Comedy.
Moshi Comedy.
Sisi ni wachawi wa mchongo.
Oa, let's go.
Why you?
Oya, mshike jamaa mkono afu style kama hivi, style aminifu.
Hiyo. Hiyo.